Utakuwa uko poa na leo ni siku nzuri zaidi, nimekutana na Dogo Janja. Inakuwaje bro?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Mungu mwema.
Moja kati ya washikaji ambao wanatupia sana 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 sana. Hivi takriban huwa unatumia shilingi ngapi kwenye upande wa mavazi yako?
Very simple. Very simple. Kujipenda tu. Yeah, kupendeza ni kujipenda.
Kitu gani ambacho huwa kina cost sana pesa kwenye mavazi yako? Yaani viatu, jeans, t-shirt ama kitu gani?
Hamna ambacho kina cost. Labda mtu anaweza kaona ni hela kubwa, lakini ni hela hizi hizi tu. Yeah, si kikubwa ujue kujipangilia, ujue maeneo ninayoenda sasa hivi yamekaaje, natakiwa nivaaje. Unaelewa? So ni kuweza tu kujua sehemu unaoenda unatakiwa uvaaje na ambapo upo unatakiwa ukaaje, kujiposition, kujipata. Yeah.
Muonekano wako unachangia asilimia ngapi kwenye muziki wako?
Asilimia nyingi ukivaaje unapendeza paka na wimbo tukapata. So unaweza kuona sisi ni watu wa fashion kitambo kidogo. Si mimi napenda kuvaa. Yaani naweza nikakaa nyumbani nikabadilisha nguo hata mara tatu mara nne nikiwa na vibe tu Nikiwa na vibe, lakini napenda mavazi.
Yaani nyumbani tu. Msanii gani huwa anakusumbua sana kwenye mavazi labda? Kibongo bongo.
Kibongo bongo wasanii wanavaa vizuri sana. Wanavaa vizuri, tunaona kina Jux wanavaa vizuri. Wasanii ni wengi wanavaa vizuri, kina Diamond unaona wanavaa vizuri. Watu sasa hivi naona mwamko wa fashion umekuwa, watu wanajitahidi kujipangilia ya.
Okay, speaking of your project, Asante Mama. Idea ilikuja wapi na kwa nini Asante Mama?
Asante mama ni kwa sababu ya kwanza, asante mama. Kila mtu ana haki ya kusema asante mama, kwa sababu tunajua hali ambazo mama zetu wamekuwa nazo mpaka sisi kufika hapa. Lakini kikubwa kingine, unajua unaweza ukasingiziwa baba, lakini hauwezi ukasingiziwa mama. Na kingine kuwaheshimisha wanawake na kuendelea kuencourage na pia kutoa hofu wasanii wangu wenzangu wengine, kwa sababu wengi wamekuwa na hofu kufanya kazi na wasanii wa kike. Wengi wanakuwa wanahisi ni wasumbufu, labda wanasumbua, lakini haiko hivyo. Mimi sijapata ugumu wote, nimeweza kufanya vitu ambavyo mimi nilikuwa navitaka kwenye malengo yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah.
Feedback ikoje? Kwa sababu naona ulipost kwenye page yako ya Instagram zile analytics ambazo tunaziona Boomplay, na hii nafikiri ndo kwa mara ya kwanza Dogo Janja anapata stream zaidi ya 100,000, right?
Sasa hivi tunavyoongea Boomplay tayari tuna 520,000 na 400,000 kwa hapa.
Inakwambia nini hii kwenye muziki wako?
Kitu kizuri sana kupata streams nyingi hivyo, sio mchezo. Alafu sasa hivi uzuri tumeshaeka kwenye platform zingine, kwa hiyo tunaweza kushukuru Mungu, tunaona msa yes, hapa mambo bien. Yeah.
Wasanii wa hip hop sasa hivi wanafanya vizuri sana, vijana, tuseme vijana, kina Rapture sasa hivi anafanya vizuri na ngoma yake, kina Lunya. Hii inawaambia nini generation hii mpya? Inaonyesha nini kwenye taswira ya muziki wa Tanzania?
Sina furaha tunaona vijana wanakuja wana challenge watu, wanafanya vitu vizuri, unajua wanachangamsha mziki. Unajua mziki hauwezi kukaa tu pia mko nyewe tu kila siku, lazima waje wengine, unaelewa? Na wakija hutakiwi kuchukia, unatakiwa wasupport, wape nafasi. Na ndio maana wenzetu nje wanaendelea. So mimi na support talent yote ambayo naiona inatokea chini na kuja juu, kikubwa tu ikuwe na effort. Na appreciate sana hata waliowataja nimeshakutana nao mara kadhaa, ni marafiki. Ni watu ambao wanapenda kuwaambia. Sometimes nawaelezeaga hata changamoto ambazo mimi nilikuwa nazipitia ambazo wao wanaweza wakaziepuka. Unajua mimi nimekuwa maarufu na miaka 13. Nimeenda shule tayari mimi ni star, najua changamoto, najua mtaa, najua usumbufu, najua hiki. Sometimes mtu tu anaweza kukuframe bila sababu, hujamkosea mtu lakini mtu anakuframe. So yani najaribu kuwaelezea vitu vingi kwa upana, usifurahi tu kuimba pale umeshika, lakini kuna maisha ambayo ni mengi sana. So kama unahitaji kujiona wewe kwenye future miaka 10, 15 mbele, ishi na kila mtu katika usawa. As long as wewe ni ukishajiweka kwenye position ya mfanyabiashara, jua direction yako, jua lengo lako. That's it.
Dogo Janja anaonekana anafurahia sana mahusiano yake kwa sasa hivi, right?
Yeah.
Kuna asilimia ngapi ya wewe na mpenzi wako kwenye muziki wako? Yaani mpenzi wako anachangia asilimia ngapi kwenye muziki wako? Kwa sababu tunaona umetulia sana, umerelax sana, unafanya vitu kwa kurelax na vitu vingine labda sisi ambavyo hatuvifahamu unaweza kuwa unavifanya. Ulipost kwenye page yako ya Instagram ukisema kwamba unatamani babako angekuwepo aone how blessed you are. Ulikuwa unatamani hii, ulikuwa unashare kwa namna gani? Feelings zako zilikuwa wapi?
Kwanza nafurahia sana mahusiano kwa sababu Mungu amenipa pia nahisi ni mtu sahihi. Nimepata mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu.
Si mtu wa mbele mbele sana, ni mtu ambaye yuko nyuma always, si mtu wa spotlight. So ilikuwa ni kama baraka kwa Mungu. So nilitamani baraka hizi hata marehemu baba yangu angeweza kuzishuhudia. Unaona tena kana jitahidi naandika mziki mzuri ni kwa sababu sina mawazo ya mapenzi, napata furaha muda mwingi, japo changamoto za kwenye mahusiano zipo, hazijawahi kukosekana. So na anakuwa ananifanya natumia muda mwingi kwenye kazi na kuweza kuwaza vitu vingine tu vya maendeleo. Anaweza akasema kaja kwangu kama challenge. So mimi namfurahia, natamani babangu angekuwepo, angekuwa anaona vitu. Yes.
Madiali ni moja kati ya washikaji ambao waliokoa sana kipaji chako. Una nini?
Kaji mzazi.
Ni mzazi, yes. Ulishare pia Instagram page yako, ulishare picha uko na Madi studio na vitu kama hivyo. Pia ukaandika kila mtu huletwa duniani kwa makusudi maalum. Thanks for everything Father, hakuna kinachoweza elezea, ishi sana. Hii nafikiri ilikuwa ni siku ya birthday ya Madiali 23 Aprili. Huwa unakumbuka nini ukimwangalia Madiali? Kitu gani ambacho huwa kina reveal kwenye akili yako kwa haraka haraka?
To make my people proud always, kwa sababu waliponitoa Mungu pekee ndo anajua. Mimi nimetoka kwenye kugonga gonga vioo vya wasanii mpaka nafunguliwa na kukutana nao wananisikiliza. Napanda basi na begi moja na kuja mjini. So ni kitu kikubwa yani. Yeah.
South Africa tulienda, sijui tulienda kula bata huko na vitu vingine labda viko behind sisi hatuvifahamu.
Mimi ni msafiri na ni mtu exposure. Si tu kwamba ni music ambayo inaweza nisafirisha. Viko vitu vingi ambavyo vinaweza nisafirisha, lakini kitu kikubwa pia alikuwa enda kuangalia distribution. Yes, jinsi gani inaweza ikafika mbali. So nashukuru Mungu kuna network ambayo tulizitengeneza pia. Yeah.
Nice. Sasa hivi kwenye muziki wetu tumekuwa tuna challenge fulani vya kutokusapotiana, especially kwenye masuala ya wasanii inapokuja swala la movement kuwakilisha taifa. Hili swala nafikiri limekuwa ni kubwa sana na kila mtu huwa yuko na take yake. Kwa sasa hivi Dogo Janja yuko na take gani? Kwa sababu tunaona wasanii design kama wanashindwa kusapotiana wakati we have to support ourselves ili kufikia kwenye hayo malengo ambayo sisi tunayahitaji.
Nadhani bila support hakuna ambaye angeweza kufika hapa. So kama Mungu anakujalia kugusa maisha ya mtu kwa namna moja ama nyingine, pia unatengeneza amali zako mbele. Hii dunia ni ndogo sana. Kwa hiyo mimi naamini katika kushikana mikono, sijui kwingine.
Tutegemee chochote labda kutoka kwa Dogo Janja, kwa sababu collaboration kwa Dogo Janja za kimataifa zime design kama tumezipiga kando hivi. Kuna nini kinachoendelea mzee wangu?
Nadhani tunaanzia nyumbani, tuimarike nyumbani kwanza, tutasonga. Unajua hata ukisonga huko ukienda kuwajambisha, wakirudi nyumbani wanakutana na feedback nzuri. Ni tofauti na ukienda tu wakaja nyumbani wakakutana na vitu mambo tofauti. Hawezi kukupa ule ubora ambao wewe umeenda kutaka kupewa.
Dogo Janja anaamini sana kwenye digital platform sasa hivi, ila Madiali haamini kabisa hilo swala. Huwa unapata time labda ya kumwambia Faza bwana huku labda design kama ndo kuna mayo, kwa sababu watu wengi sana wamekimbilia huku.
Na ameelimika sana na anaielewa hii biashara, na ndio maana tunaona albamu yetu imeanza Boomplay na sasa hivi iko kwenye platform zote. So ni mtu ambaye ana uelevu na hii biashara, anabadilika nayo. Yeah.
MMB, Dogo Janja nafikiri ndo first born baada ya kuhama kutoka Tip Top, na this time kuna MMB, right? Kuna labda tutegemee chochote kutoka kwa MMB ukiwa wewe kama ndo first born wa pale, mipango ikoje?
Kikubwa watarajie kazi nyingi sana za MMB kwa sasa. Kuna maarifa pale anapika vitu balaa na kuna wengine wengi tu nyuma. So watu watarajie mziki mzuri kutoka MMB. Unajua sisi watu wa maongezi sana, sisi tunapenda kazi. Yeah.
Chochote cha mwisho cha kushare na mashabiki zako, time yako ndio hii.
Nawapenda sana, sitowaangusha.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Hamna noma bro.
Hamna noma.